Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli mpendwa mtazamaji, karibu sana katika chaneli hii. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yaani imani na matendo, na hatubagui dini ya mtu yoyote. Mpendwa mtazamaji wangu, ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Katika chaneli hii tunajifunza imani na matendo. Unakuwa na shida ama unahitaji fulani, unaamini, halafu unafanya kitendo cha imani, halafu subiria universe, subiria Mungu, kwa sababu umeshatamka, umeumba, na Mungu atakujibu. Kumbuka kile unachoamini lazima kikae katika akili yako kama sumaku. Sumaku kawaida huwa inavuta vitu kuja kwako. Nakumbuka tulivyokuwa watoto wadogo tulikuwa tunapenda sana kucheza kwenye mvua. Kuna vitu fulani vyeusi vilikuwa vinakuja tunavivuta kwa chuma, ni kama vitu fulani vyeusi, hiyo ni sumaku. Unaona? Kwa hiyo unapoamini kile unachowaza ndicho kinachokuja kwako. Sasa leo nitafundisha remedy ya kufukuza paka wasumbufu nyumbani. Hivi karibuni nilikuwa safarini, karibia mwezi mzima nilikuwa mikoani. Hasa wakati nikiwa kule, mfanyakazi wangu wa ndani akahama nyumbani. Yaani alikuwa anakuja mchana alafu usiku halali. Nilivyomuuliza sababu akasema kulikuwa kuna paka wengi sana. Na kweli nimefika nyumbani kama wiki moja hivi, nilikutana na kundi la paka wengi. Alikuwepo paka mmoja ambaye aliachwa na mpangaji wangu mmoja, lakini yule paka aliendelea kuzaa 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 na paka wa majirani na wengine wakawa wanakuja, wakawa karibia paka 20. Kwa hiyo ikawa ni usumbufu. Na unajua paka ana asili ya simba, kunguruma na kupigana muda wote. Nilitumia chumvi ya mawe ikashindikana, nikatumia mafuta ya mzeituni ikashindikana, nikatumia remedy zote unazojua. Sasa nikaamua kutumia remedy ya mwisho ambayo hii huwa inafukuza misukure. Au kama mtu wako wa karibu amechukua misukure, nayo ni kerosene, mafuta ya taa. Kerosene, mafuta ya taa. Kwa vijana wa siku hizi unaweza mkawa mmeyafahamu, lakini sisi tuliokuwa zamani nakumbuka tulikuwa tunatia katika vibatari ama katika taa za chemri, mafuta ya taa, kerosene. Kwa hiyo utatakiwa uwe na mafuta ya taa. Nataka niangalie kichupa kidogo, ngoja nichukue kama hiki. Unakuwa na mafuta ya taa, weka kwenye chupa ya plastiki. Huu ni mfano wa chupa ya plastiki, weka kwenye chupa ya plastiki, halafu toboa kama matundu mawili kwa msumari juu ya ile chupa, halafu ukishatoboa fungua ile chupa, mimina mafuta ya taa kwenye kichupa kama cha lita 1 hivi. Unaweza ukachukua hata vile vichupa vya maji vya lita 1, weka mafuta ya taa, halafu nyunyizia sehemu zote ambazo paka wanapita. Hii baada niliitumia kwa sababu hii ni nzuri sana kwa watu ambao wanachezewa misukule misukule. Nishakufundisha video moja huko YouTube. Ukichukua mafuta ya taa ukamwagia sehemu zote ambazo paka wanapita ama kuna asili ya uchawi chawi, mafuta ya taa yana nguvu ya kufukuza majini yoyote, yawe ni majini makata, yawe si majini gani. Tumia mafuta ya taa, mimina lile eneo unaloishi lote. Nilimimina sehemu ambazo paka wanapita, paka wanazaliana, paka wanasumbua, sehemu zote ambako wanapita wanaunguruma, na ikawa ndio mwisho wa mimi kusumbuliwa na paka. Sijawahi kuwaona tena. Leo karibia siku ya tatu sijaona paka yoyote. Kwa hiyo nikajua hawa paka hawakuwa wa kawaida. Unaishi nyumbani kwako lakini paka hawaishi. Yaani wanakuja kwa makundi, ni kupigana usiku kucha, ni kunguruma. Hao sio paka wa kawaida. Kwa hiyo nilitumia remedy ya chumvi ikashindikana, nikatumia remedy ya mafuta ya mzeituni ikashindikana. Nilivyokuja kutumia remedy ya mafuta ya taa ndiyo ikaweza kufukuza wale paka. Kwa hiyo hawakuwa paka wa kawaida, walikuwa ni kama paka wa kichawi, walikuwa wamekuja nadhani kunijaribu ama chochote. Basi mpendwa mtazamaji, remedy yangu kwa leo ndio hiyo. Kama unasumbuliwa na paka, tumia mafuta ya taa kunyunyizia sehemu zote wanazopita. Mafuta ya taa yanafukuza paka wa aina wowote. Usije kumnyunyizia paka wako wa nyumbani unayemfuga, atakimbia, atahama nyumbani. Kama unasumbuliwa na panya, tumia pilipili ya unga. Kuna panya wengine wana viburi. Mimina kwenye matundu ambayo wanapita, kuna ile pilipili nyekundu ya unga, paka wote watahama. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia mafuta ya taa kufukuzia paka. Panya hawahami kwa mafuta ya taa, wenyewe wanahama kwa pilipili, lakini paka wenyewe wanahama kwa mafuta ya taa, paka wasumbufu. Basi mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa, nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa sugu, mimi ni mtaalamu sana wa kutibu magonjwa sugu na nimefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 20. Wale ambao mlikuwa mnaangalia Star TV zamani, nilikuwa naitwa Dr. Lois. Halafu wale ambao mlikuwa mnaangalia Channel 10 pia mlishawahi kuniona nadhani. YouTube nimeanza mwaka wa 3 sasa huu karibia naingia. Kwa hiyo lakini ni mzoefu wa kutumia tiba za lishe, tiba za mabara ya Asia kwa miaka zaidi ya 20. Na ninatibu magonjwa sugu kwa kutumia lishe tu. Vidonda vya tumbo ninakutibu kwa muda wa wiki 2, hata kama ulikuwa unaharisha na kutapika damu. Dozi ni ya wiki 2. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia kikali, tumbo kujaa gesi. Na hatari zaidi, unapokuwa na vidonda vya tumbo na tumbo likawa linajaa gesi, uwezekano pia wa kupata pressure ni mkubwa, kwa sababu vidonda vya tumbo huwa vinazalisha magonjwa mengi sana. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya uvimbe wa kizazi, fibroids, umepimwa ukaambiwa una uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, magonjwa sugu ya zinaa, PID sugu, UTI sugu, uvimbe katika vifuko vya mayai, uvimbe wa tezi dume, hernia, mshipa wa ngiri. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tunazo pia dawa za pressure. Unasumbua sana pressure, tunatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, labda imepanua moyo ama imepiga stroke, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Kama hujaanza kabisa dawa zozote, na kutibu unapona kabisa kwa 100%. Lakini kama ulishaanza, itaishusha ndani ya mwezi mmoja, itakaa nomo. Na unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, mpendwa mtazamaji, ni ugonjwa wa hatari kuliko magonjwa yote ambayo nimeshakutana nayo. Kuna magonjwa ya kisukari, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya pressure. Haya ni magonjwa hatari sana. Kwa hiyo tibu mapema, kwa sababu huwa yanashambulia ghafla, muda wote usiotegemea. Tunazo dawa pia kwa ajili ya pumu pamoja na pneumonia, asthma, na kutibu kwa wiki 3 utapona. Mafua sugu, kikohozi sugu ni dozi ya wiki 2, allergy. Tuna dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, kusafisha ini, pamoja na bandama. Wai mapema na kutibu unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Kunakuwa na shida sana ya mgongo, mtu hawezi kuinama, kuinuka. Mifupa, gout, arthritis, rheumatism, mtu hawezi kuchuchumaa. Unatibiwa dozi yangu kwa muda wa wiki 3. Ganzi, nimesahau kuandika ganzi hapa. Halafu tuna dawa pia kwa ajili ya macho, vinyama vinavyoota kwenye macho hapa, ili jicho leupe kuelekea jicho jeusi, na kutibu kwa 100% bila operation. Macho kuwasha sana, allergy ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, dozi ni miezi 2. Lakini vile vinyama ni mwezi mmoja, allergy ya macho ni wiki 1, macho hayatawasha tena. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, magonjwa ya kifafa, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, tumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa pia kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, fungus za meno, meno yaliyoregea. Hii ni dozi ya siku 10 tu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya masikio, kama husikii vizuri, lakini labda shida umeipata ukubwani, hujazaliwa nayo. Lakini pia tunayo dawa kwa ajili ya mvuto, mvuto mkali sana, upendo na kila mtu. Nayo dawa nzuri sana inaitwa KKK. Hii nimeifanyia utafiti kwa miaka 20. Dawa yenye mvuto mkali sana, inaweza kumvuta wateja, kuvuta mapesa, kuvuta milioni ya pesa. Unatakiwa kufanya ufuate kama nitakavyokuelekeza. Lakini pia tuna dawa ya kumvuta mpenzi ambaye hakufikiria, hakusumbua, unakuwa unamwaza mzazi lakini haya hakuwazi. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi na msumbufu. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyechanganyikiwa kwa ajili ya madawa ya kulevya, bangi, sijui vitu gani, dozi ya mwezi mmoja. Na nazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo uliyeko nje ya Tanzania nafanya delivery na kutumia kwa muda wa siku 7. Uliyeko ndani ya Tanzania nitakutumia ndani ya siku 2, utapokea ni ndani ya masaa 48 utakuwa umepokea mzigo wako. Watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile. Ingia click pale picha yangu kwenye profile, utaona pale kwenye bio, utaona namba yangu ya simu. Watu wa YouTube pia namba yangu iko kwenye profile, ukiklik pale itakupeleka kwenye profile, kwenye picha yangu pale itakupeleka moja kwa moja. Na mpendwa mtazamaji, nakupenda sana, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na kama kuna mtu yote unamfahamu ana matatizo haya niliyoyazungumzia au mengine, siwezi kuzungumzia matatizo yote kwa sababu huwa naongea, sipendi kuzidisha dakika 10. Basi nakusihi sana mpatie namba zangu za simu za ambazo nitakuandikia, ambazo utazikuta katika profile. Mungu akubariki sana. Bye.